Tangu jengo limeanza kutoa nyufa, kuna viongozi mfano diwani na wenye viti tulishawapa taarifa kuhusiana na ukuta kupata nyufa. Baada ya hapo ukuta karibia kipindi cha mitihani ulikuwa umeanguka. Kwa hiyo tukachukua vijana ambao tulishirikisha serikali ya vijiji, wakafika wakawachagua hao watu maalum, wakaja kuumalizia huo ukuta uliokuwa umebomoka. Mara baada ya kubomoka, wanafunzi walikuwa wametoka nje kusomea nje ya miembe. Baada ya kusomea kwenye miembe, muda wa mitihani, mitihani maana yake tulikuwa tunaandika ubaoni. Kwa kuandika kwenye miembe maana yake ilishindikana. Ilibidi tuwaingize darasani, tukawa tunaandika na wao wakafanya mitihani yao na mitihani ikakamilika. Kwa hiyo mara baada ya kufungua shule watarudia tena kusoma kwenye miembe na madawati yatatolewa nje kama ilivyoonyeshwa kwamba hili darasa linatakiwa lifungwe, hawataendelea tena kwa sababu ni hatari kwa mazingira na usalama wa watoto. Kwa hadi sasa kwa chumba cha darasa la tatu, la nne na la tano hamna. Kwa hiyo hao watakuwa wanasoma nje ya madarasa. Watakaokuwa wanasoma ndani ya madarasa ni madarasa matatu: darasa la sita na darasa la saba pamoja na darasa la kwanza na la pili ambao wanaingia katika mkondo mmoja. Wengine wanakuja asubuhi, wengine wanakuja mchana.
Kwa kupata habari mpya, subscribe chaneli yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.